Walamma waqa alaihim ar-rijzu, na pindi iliposhuka juu yao adhabu. Pale ar-rijz kwa maana ya al-adhabu was-sakhatu, wa aslu ar-rijz al-ittirab, mpapatiko wa jambo. Walamma waqa'a alaihim ar-rijzu, na pindi iliposhuka juu yao adhabu, qalu ya Musa, walisema ewe Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indak, tuombee kwa Mola wako yale aliyokuahidi, tuombee kwa Mola wako yale aliyokuahidi. La in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka, tunaapa akituondoshea sisi adhabu, kama Mola wako atatuondoshea sisi adhabu, lanu'minanna laka, tutakuamini wewe. La in kashafta anna ar-rijza, tunaapa ukituondoshea wewe adhabu, lanu'minanna laka, tutakuamini wewe, tutakusadiki wewe, hatutakukadhibisha. Hii ni ahadi unachukua. Wala nursilanna ma'aka bani Israila, na tutawaachia waondoke na wewe wana wa Israili. Wala nursilanna ma'aka bani Israila, na tutawaachia waondoke na wewe au pamoja na wewe wana wa Israili. Si shida yako wana wa Israili uondoke nao, tutawaachia, hatutawafanya tena watumwa. Lanukhalliyanna bani Israila kama talabta ya Musa, tutawaachia wana wa Israili kama ulivyotaka we Musa, tutawaachia. Watadhhab ma bihim haythu tasha'u, kwa sababu Musa alikwenda kwao akawaambia hivyo, qad ji'tukum bibayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani Israila. Tumesoma hivyo katika aya zilizopita hapo nyuma. Katika suratu Ad-Dukhan aliwaambia an addu ilayya ibadallahi, nipeni hawa waja wa Allah, inni lakum rasulun amin, nipeni hawa wana wa Israili. Pia katika Taha, fatiyahu faqula inna rasula rabbik, mwendeni huyo Firaun mkamwambie hakika sisi ni wajumbe wa Mola wako. Fa arsil ma'ana bani Israila wala tu'adhibhum, waachieni wende pamoja na mimi wana wa Israili wala msiwaadhibu. Sasa anasema Allah subhanahu, falamma kashafna anhum ar-rijza ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun, basi tulipowaondoshea wao adhabu mpaka muda uliopangwa au mpaka muda walioupanga wao. Falamma kashafna anhum ar-rijza, basi tulipowaondoshea wao adhabu ila ajalin, mpaka muda ambao hum balighuhu, wao ni wenye kuufikia muda huo. Hum balighuhu, wao ni wenye kuufikia muda huo. Idha hum yankuthun, mara wao wanavunja ahadi. Idha hum yankuthun, mara wao wanavunja ahadi. Tutafsiri namna hiyo. Falamma kashafna anhum ar-rijza, basi tulipowaondoshea wao adhabu, ila ajalin, mpaka muda ambao hum balighu, wao ni wenye kuufikia. Idha hum yankuthun, kwa maana muda waliopanga wao wenyewe, basi wakawa wanazivunja zile ahadi. Kwa maana amhalahum ila alwaqti alladhi qaddarahu lihalakihim, amewapa muda wao, amewapa muhula wao mpaka wakati ambao ameukadiria kwa ajili ya kuwaangamiza wao. Idha bihim yanquduna uhudahum falam yu'minu, mara wakawa hawatekelezi, wanazivunja zile ahadi zao, wakawa hawaamini. Walam yursilu bani Israila maa Musa, wala hawakuwaachia wana wa Israeli waondoke na Musa, wakaendelea vile vile na ujeuri wao. Fantaqamna minhum, Basi tukawaadhibu, tuliwaadhibu wao. Fantaqamna minhum, basi tukawaadhibu wao. Faaghraqnahum fil yam, na tukawagharikisha wao katika bahari. Ay bi an aghraqnahum jami'an fil bahri, tukawagharikisha wao wote katika bahari. Al-yam al-bahru والنهر العظيم والمراد به بحر القلزم وهو البحر الأحمر. Makusudio hapa ni al-bahru al-Qulzum, nayo ni bahru al-ahmar, Red Sea. Wengine wanasema inakusudiwa al-yam ni ule mto Nile waligharikishwa pale. Wallahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala asema tukawaadhibu wao, faaghraqnahum fil yammi, na tukawagharikisha wao katika bahari. Biannahum kadhabu biayatina, kwa sababu wao walizikadhibisha aya zetu. Wakanu anha ghafilin, na wakawa ni wenye kuzipuuza, kwa sababu wao walizikadhibisha aya zetu na wakawa ni wenye kuzipuuza. Wakanu anha ghafilin. Manake Allah subhanahu wa ta'ala katika Shu'ara anaeleza, wa wahayna ila Musa an asri biibadi innakum muttaba'un. Baada ya kuchukua wana wa Israeli wale, akamwambia sasa tukaupeleka wahi kwa Musa kwamba wachukue wana wa Israeli, ondoka na wana wa Israeli, hakika wao ni wenye kufuatwa. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Kwa mara nyingine tena Firaun akapeleka ujumbe katika miji hali ya kuwa ni mwenye kukusanya watu, kukusanya majeshi. Sasa kipindi kile alikusanya wachawi, sasa anakusanya majeshi kutoka kwenye miji mbalimbali, watu wote walioko katika mamlaka ya Firaun waje katika nchi, katika sehemu ile, ili wapambane na wana wa Israeli. Kila inna haulai la shirdhimatun qalilun wa innahum lana laghaidhun wa inna lajami'un hadirun, mpaka mwisho wa ayat katika Shuara ikielezea tukio hili. Falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in, walipotughadhibisha sisi tuliwaadhibu wao na tukawaghirikisha wote. Walimughadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fantaqamna minhum, basi tuliwaadhibu wao. Faaghraqnahum fil yam, na tukawagharikisha wao katika bahari. Tuliwaadhibu wao na tuliwagharikisha katika bahari. Biannahum kadhabu, kwa sababu wao walikadhibisha. Biayatina, walizikadhibisha aya zetu. Wakanu anha ghafilin. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha, na tukawarithisha na tuliwarithisha watu ambao walikuwa wakinyongeshwa katika ardhi ya Misri na magharibi yake, mashariki ya ardhi na magharibi yake, ardhi ambayo tuliibariki ndani yake. Barakna fiha, allati barakna fiha, ardhi ambayo tuliibariki ndani yake, tuliibariki ardhi ile. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha, na tukawarithisha watu ambao walikuwa wakidhalilishwa, wakinyongeshwa mashariki ya ardhi na magharibi yake. Ay wamallakna bani Israila, tukawamilikisha bani Israila. Alladhina kana fir'aunu wa qaumuhu yaqharunahum wa yasta'bidunahum, bani Israili ambao Firauna na jamaa zake walikuwa wakiwatenza nguvu wao na wakiwafanya watumwa. Wayudhabihuna abnaahum, na wakiwachinja watoto wao wa kiume. Wayastahyuna nisaahum, na wakiwacha hai watoto wao wa kike. Malaknahum jamia jihati sharqi ardhi shami wa jihati gharibiha, tukawamilikisha wao pande zote za mashariki ya ardhi ya Shamu na upande za magharibi yake. Kwa hiyo kanu yustadhafuna wa awrathna alqauma mashariqa al-ardi wa magharibaha alqauma alladhina kanu yustadhafuna, itakuwa hivyo.
Waurathna alqauma mashariqa al-ardi wa magharibaha, tukawarithisha wale jamaa mashariki ya ardhi na magharibi yake. Jamaa gani? Alladhina kanu yustad'afun, ambao walikuwa wakinyongeshwa, wakidhalilishwa, ndio tuliwamilikisha hao. Tumewamilikisha wapi? Mashariki ya ardhi na magharibi yake. Mnaelewa? Itakuwa warathna imetaaddi kwa mafuuli wawili, awrathna alqauma mashariqa al-ardh. Na muradi wa ardhi hapa ni Asham, na walioikhitari kauli hii kwamba ardhi ni Sham ni Ibn Jariri na wengineo, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Kathiri katika tafsiri yake hakuelezea kutoka kwa salafu kauli nyingine isiyokuwa hiyo, kwa sababu ndio ardhi mubarak, al-ardhi mubarak. Na kumesemwa kwamba muradi wa ardhi hapa ni Shamu na Misri, na katika waliochagua kauli hii ni al-Imam al-Qurtubi na Ash-Shawkani, imepokewa kutoka kwa baadhi ya as-salaf pia. Lakini kauli ya kwanza kwamba ni muradi ni mashariqu ardhi Shami wa magharibuha ndio al-qawl al-mashhur an as-salaf wa alayhi aktharuhum. Ardhi ambayo tumeibariki kwa kupeleka mitume wengi, allati barakna fiha, ambayo tumeibariki ndani yake. Faakhrajna lahum minha az-zuru'a wath-thimara wal-uyuna wal-anhar. Watammat kalimatu rabbika alhusna, na likatimia neno la Mola wako lililojema. Watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani israila bima sabaru, na likatimia neno la Mola wako lililojema kwa wana wa Israeli kwa sababu ya vile walivyosubiri. Kwa watu watakiwa wafanye subra katika mambo ya da'wa, katika ulinganizi na jazba hazifai, si katika mwenendo wa mitume na wafuasi wa mitume kutumia mambo ya jazba na hamasa hasi, fujo bila nidhamu. Watu wanaweza kunyongeshwa. Angalia watu walikuwa wanyonge, wanafanywa mambo makubwa makubwa, wanauliwa watoto wao wa kiume, wanafanywa watumwa wao, na mambo mengi mabaya mabaya walikuwa wakifanyiwa. Lakini Musa alayhi salatu wassalam anawaambia jamaa zake, ista'inu billahi wasbiru, fanyeni, takeni msaada kutoka kwa Allah, mtakeni msaada Allah na fanyeni subra. Kila kitu kinakwenda kwa wakati wake, na sio uoga, bali ndio utaratibu. Wadammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, Allah anasema na tukaviangamiza vile walivyokuwa akivifanya Firauna na jamaa zake, yani yale majengo waliokuwa wakiyajenga. Wadammarna ay ahlakna wa kharrabna kharaban shadida, ndio maana tukaangamiza. Wadammarna, na tukaviangamiza. Ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, yale waliokuwa wakiyafanya Firaun na jamaa zake. Wama kanu ya'rishun, na majengo waliokuwa wanayanyanyua. Wama kanu ya'rishun, na majengo waliokuwa wanayanyanyua, majengo waliyonyanyua juu. Wama kanu ya'rishun, na majengo walioyanyanyua juu. Wa kharrabna aidha ma kana yabnihi wayarfa'uhu fir'aun wa qaumuhu min al-mabani wal-qusur, tukayavunja yale waliokuwa wameyajenga na vile walivyovinyanyua miongoni mwa majengo na makasri, tukayavunjilia mbali. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وسد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. Kwa hiyo hata majengo yao pia yakavunjwa. Tutakuja kusoma kuanzia 38 wajawazna bibani Israila al-bahr faatau ala qaumin yakufuna ala asnamillah. Eleweka au kwa tabu sana? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanahu.